Hata nilikuwa nakuja huko.
Kwa hiyo bado mnakumbuka huku?
Nakumbuka unajua nilikuja 2005 ni kitambo sana.
Unajua sasa unajua nilikuwa niwakujia kwa stage. Kumbe kama unakumbuka ni sawa.
Hata tumuona kwa stage tuwezi kaa sana, tukaamua tukuje tutembee tu pole pole tukuja.
Na kamekuwa?
Akamekuwa kakubwa. Kamekuwa karefu.
Mambo?
Poa.
Oh. Anaitwa nani?
Mawaida, mwambie.
Mawaida.
Oh, sasa mbona huyu mwanamke akakufanyia hivi bwana?
Nakwambia wanawake ni wajinga sana. Lakini haya yote ni mipango ya Mungu. Yote ni mipango ya Mungu tu.
Sasa mbona akaenda?
Sasa anaacha mtoto.
Na anaenda anaacha mtoto, mimi hata vitu zingine. Lakini ni mkubwa by the way, sio mtoto.
Ni mkubwa
Unajua umeniambia amekuachia mtoto, nidhani katoto kadogo kenye katasumbua.
Hapana. Aka kasumbui. Aka ni kakubwa kako shule.
Oh, sasa umesema unaendanga kazi unakuja weekend.
Naenda kazi, nakuja weekend. Sasa atafanya kaka kwaka hapa hata kuna nguo.
Nimeona.
Umeona? Zika hapa hivi. Atafaka hapo nitakuja kumuona.
Hata niko na vinyasa anaweza kuwa anavaa.
Hata kama ni kubwa atavaa tu.
Hakuna shida.
Si ndio? Nitakuja na kila weekend nitakuwa nakuja kumuona.
By the way, karibu nyumbani utakuwa unakuja weekend?
Nitakuwa nakuja sijui sasa.
Lakini ni mkubwa huyu, nilikuwa ndani ni katoto kenye kataweza sumbua.
Hata atakusaidia kazi, huyu atakusaidia kazi. So unajua kutumia nini? Gas. Anajua si anatumianga huko.
Oh.
Kenyewe ni kakubwa.
Nimeona ni kakubwa haka ni kama
Usisumbue, unasikia? Unajua huyu shida yake ni moja. Afadhali nikwambie mapema. Huyu achapwangi. Hata kwa shule wanajua.
Na hata pia mimi mambo ya kuchapa chapa watoto sipendi.
Mimi ndo namchapanga peke yangu. Unajua huyu ukimchapa anaweza pasua kila kitu kwa nyumba.
Oh, ni mtu wa hasira.
Anapasua vitu. Hata mosi nini anapasua.
But hakuna mtu anaweza mpiga huyu.
Sasa lakini otherwise hata sumbua. Enda na huyu anko. Huyu na anko nasikia?
Asituingie kwa nyumba.
Hapana sifiki. Mimi niko naenda hivi. Niko nataka kwenda kuangalia nini mtu fulani hapo hivyo kuna pesa yangu anipatie ya transport. Sasa wewe narudi venye niko tu hivi sifiki kwa nyumba, ningefika nikunywe kachai.
Sasa unarudi tu saa hii.
Na umebeba waya za nini? Anakuanga fundi pia wa redio.
Anatengenezanga redio.
Atengenezanga.
Lazima uko na vituko.
Hapana. Ni ile passion, unajua CBC wanajifunza vitu.
By the way.
Yeah. Sawa.
Sawa.
Mungu toka pamoja.
Haya. Na sasa hapa ndio nyumbani.
Hey, wewe. Ngojea kwanza. He?
Nini mke wangu?
Huyu ni nani?
Sasa mke wangu mgeni ndiye amefika, hata utake kumkaribisha ujue ni nani, umeanza vituko zako za kawaida.
Hey. Usitake kunipima ujinga. Huyu ni nani?
Huyu ni mgeni, ni nini sasa una?
Mgeni aje? Huyu ni mtoto ama ni mgeni?
Sasa acha nikwambie. Unajua si nilikwambianga tulikuja yule rafiki yangu alikuwa anakuambia anaitwa Jero. Sasa huyu ni mtoto wake, amekosana na bibi yake, Akakimbia akamwachia mtoto hapo. Na unajua yule anafanya kazi ya watchman na anaendanga anaishi huko, alafu anarudi tena, anarudi kwa wiki. Sasa mtoto atajisaidia aje? Si uko CBC?
Sasa umeenda huko umechora mistari penye unakuja kunipanga mimi.
Naona sasa bado ni kadogo. We pia si unaniaminika hata siku moja.
Asa wewe umeachiwa mtoto na mama yake ametoroka, alafu sasa unaniambia eti ni mtoto wa Jero.
Sasa mamake sasa hata sura yangu na wewe zinafanana, saa zingine watumiaka akili.
Saa zingine watoto wengine huwa hawafuati baba yao.
Afadhali hata mimi pia nilikuwa namwambia, si mwambie kwa basi hata akuelewe. Kwa naambia babako pia afike kwa nyumba hata kibu mwambie kwa wewe ni nani.
Na kweli kama huyu mtoto ni wa Jero, mbona Jero mwenyewe hakukuja na yeye?
Nimempata kwa njia amekuwa speed, akasema atakuja.
Ati umempata kwa njia.
Usimwambie kwa hata kabla ongea kwa na mtoto mwenyewe akwambie basi.
Hapa hatutaelewana usiponiambia ukweli huyu mtoto ni wa nani. Acha kuniambia sijui mtoto ni wa Jero, wa Jero.
Mtoto ni wa Jero.
Mbona Jero mwenyewe hakufika hapa? Ama amekatiwa miguu barabarani?
Mawaida, babako ni nani?
Jeremia.
Sasa si unasikia? Mke wangu ananiaminika hata siku moja.
Hizo stori zenu mimi sitaki kuzisikia. Unajua nyinyi mnanichanganya sana. Mnanikoroga. Unajua sipendi ugomvi na wewe. Niambie huyu mtoto ni wa nani?
Si mtoto mwenyewe anakuambia ni wa Jero. Ametaka tukaekaeko na yeye hapa hadi mambo yake ikiwa sawa ama akiwa bibi mwingine atarudi tu huko.
Kwa hivyo wewe ndo caretaker wa kungoja watoto. Alafu ndo ujibebeshe hizo miguu zako ufike huko. Mbona hukuniambia? Si umeniacha hapa ndani?
Lakini si imekuwa kama surprise tu mke wangu, saa zingine pia una.
Surprise, unani surprise na mtoto.
Sasa si tuingie ndani basi tuongee vizuri, majirani waanze kusikia vitu tutagombana.
Surprise na mtoto. Hii hata iniingia akilini eti surprise na mtoto. Umeniacha hapa, haujaniambia chochote. Ukirudi unanirudishia na mtoto.
Mawaida, hebu mwambie yako maybe atakuelewa.
Mimi mamangu, babangu anaitwa Jero. Mamangu alitoroka akatuacha na babangu. Babangu anakujanga on Sunday peke yake. Hizo siku zingine huwa hakui.
Umesikia?
Sasa wakati alikutoroka ulibaki na nani nyumbani?
Hiyo siku nilibaki peke yangu siku yenye alitoroka, babangu bado hakuwa amekuja, hakuwa ametoka kwa kazi. Nilikuwa wiki 3 nilikuwa peke yangu.
Sasa unaona mtoto alikuwa unaona hata mtoto amekonda.
Ni sawa tu lakini sijaamini. Ingieni.
Lakini usijali, ndiye anakuanga tu hivyo.
Wewe, unajua hapo kwetu kuja kama mfanyikazi. Na mbona nakutuma unakataa?
Sikukataa, asubuhi niliamka nikapewa kazi. Sasa nimekuwa nashikana sana, sijapata nafasi.
Umeshikana shikana nini?
Walikuwa wamenipatia kazi nioshe vyombo alafu ni mop nyumba.
Umeniwekea maji kwa bafu?
Hapana.
Kwa nini hujaniwekea maji kwa bafu? Kwa nini hujaniwekea maji kwa bafu?
Hapana.
Unajua nimekukataza mara mingi wewe. Unalia nini? Naweza kupiga unalia nini?
Hey, ni nini?
Unalia nini? Nimekuimbia mara ngapi ulisahau nini?
Ni nini mbaya?
Ulisahau nini? Si amekataa kuniwekea maji kwa bafu.
Ni nini mbaya? Mbona unalia?
Kazi zote zimenipatia nifanye asubuhi, nishafanya, nimepanguza nyumba, nimeosha vyombo, nimefanya kila kitu. Sasa huyo akananiambia ati nimpelekee maji kwa bafu.
Na si hiyo unafaa unipelekee maji kwa bafu. Nimekwambia hapo umekuja kama maid.
Na kwani wewe mbona unatumwa alafu unakataa? Haujui hapa ni kwao? Eh? Sina kuongelesha. Mtoto wangu akikwambia umpelekee maji kwa bafu, mpelekee maji kwa bafu. Kwani ilikuwa ni vigumu tu kubeba maji kupeleka bafu na urudi ukae? Kuna tatizo? Hapa ukae ukijua ukitumwa na mtoto wangu uende. Alafu kitu kingine, ankoli yako akikuja hapa, usiwahi mwambia ambapo ni bwana wangu mimi. Usimwambie chochote chenye huwa nakufanya. Unasikia? Kama sio hivyo, hii nyumba itakushinda. Unanielewa? Aya, amka uende uweke maji kwa bafu.
Itikia vizuri. Amuka. Amuka toka hapa.
Ah, okay baba, nyamaza, unasikia? Atakufanyia akuwekea maji kwa bafu, unasikia? We hapa wewe ndo kusema ama acha enda kuweka maji. Usikasirike, unasikia? Chekako sasa. That is my boy. Hapo sasa, unasikia? Kila kitu hapa unafanyiwa.
Sawa.
Ukuwe na furaha, hapa ni kwenu.
Sawa. Nani mzima weke chini ya mtungi? Nani mzima weke chini ya mtungi? Beba mtungi, zile utamaliza saa ngapi? Unajua kusukuma mtungi ni ngumu. Yaani utamsugua. Hata kuweka chini mtungi, beba mtungi. Usikie hata kuweka mtungi chini. Amsema weke mtungi chini, angalia unachafua mtungi.
Sasa haka kamtungi kadogo ndio kanafanya mtu anahema hema tu hapa.
Hii mtungi tu kadogo hapa, angalia vile mgongo ina.
Acha nikusaidie mtoto wangu.
Maliza na hii mtungi utasugua.
We, hebu peleka huko mtungi. Peleka huko mtungi haraka. We kila siku nakwambia hizi mtungi ni haraka haraka kuinua inua. Kwani mbona unainua inua vitu polepole?
Alafu tena akitoka huko anaweka chini kila saa.
Mwache kunifanyia hivi, hata mimi pia ni
Hey, nini inaendelea?
Ah, hakuna.
mwanadamu.
Nini?
Huyu namkataza kila siku kubeba mitungi kubwa.
Kubeba hii mtungi, utaumia mgongo.
Anainua mtungi kutoka kwa nyumba, anaweka hapa nje, sijui anapeleka wapi.
Angalia. Sasa naenda kufanya massage, utaumia mgongo bure. Ah.
Mawaida, unajua wewe ni mtoto mdogo sana. Ukianza kubeba kitu hapa utaanza maybe uanguke kifua hapa ukupeleka hosi. Eh?
Hebu mwambie kasikie.
Anafaa apewe nini 5 liter.
Mimi namwambia hii mtungi ni kubwa, anainua tu.
Hii kibuyu ni kubwa sana, mbona anang'ang'ana naye?
Mimi hata nimekuwa ndani nashangaa.
Na hata ukitaka kuoga kama maji imejaa, unaambia mamako anakumwagia kwa besheni na kupelekea kwa bafu.
Nakupelekea bafu.
Sawa? Nadhani umenisikia.
Siku nyingine usibebe tena, unasikia?
Ingia ndani upumzike.
Mimi hata
Lakini sasa wewe mkombozi, Mawaida unaona tu ni katoto kadogo hapa. Sasa wewe pia si ungeona anabeba kibuyu kubwa kuja kumsaidia.
Mimi nimejaribu. Unajua ametaka asijione ati yeye ni mzigo kwenyu.
Sema amua asaidie kazi. Nimemwambia mgongo itavunjika hapa bure asikii.
Lakini pia mkiona anafanya kazi kubwa, mnamsaidia. Unajua venye ako hivi ni kama anawazawaza mama yake. Msifanye akakuwa na pressure. Sawa mke wangu?
Hakuna mwenye anampea pressure babe. Hakuna.
Kwa kwanza hii kutoka asubuhi hii tu kibuyu peke yake ndio ameshika. Huku ndani nimefanya kazi zote.
Na pia msimpatie patie kazi.
Hafai kufanya kazi. Si mimi mwenyewe huwa nafanya kazi. Hata mkombozi si ako hapa tangu siku gani unaonanga mkombozi akifanya kazi?
Hadi maji mimi niumpeleke kwa bafu.
Oh, sawa, hakuna shida. Kuna sawa. Mawaida. Mawaida. Mbona unajishika hivyo? Kama uko na mawazo, si ndio? By the way, nilikuwa nimeenda kazi, umeshinda aje hapo?
Ah, niko tu poa.
Oh, uko vizuri? Umeona, unaona bibi yangu ile siku nini jana vile tulikuja. Ni kama si unaelewa tu, nadhani unaelewa tu. Sasa usimchukulie vibaya, maybe anaweza kugombeza. So lakini si umeona ni mtu mzuri.
Eh.
Anakuanga mzuri. Sasa nataka niende bafu. So wewe fanya kucheza cheza game. Acha kuwa na mawazo. Na mamaka atarudi tu, eh? Usikuwe na mawazo sana, sawa? Nakuja, acha nioge kwa kwanza.
Mawaida. Amekupatia simu. Amekupatia simu. Hizi simu ni babako. Hizi vidole zako zinaweza zikatoboa simu. Unafanyia nini hii simu?
Babako amenipea.
Ufanyie nini?
Alikuwa ameniambia cheze.
Udunge dunge. Nataka dunga dunga hapa simu ya babangu. Hii simu ni babako. Kaa huko, songa huko. Utaniambukiza hapa makunguni hapa bure. Hiki ni tamu. Nini mwingine amekupea unipatie?
Hakuna.
Hakuna mtu mwingine amekupatia unipatie? Uko sure wewe? Basi pengine tunashare simu ya babangu wewe. Sasa mimi nakuuliza, hii simu ni ya babako? Hmm? Hizi simu ungetoboa.
Baba!
Mawaida.
Eh?
Uko mzima?
Mm.
Mimi nimekuja, mambo?
Papa.
Uko mzima?
Mm.
Anko ako wapi?
Anko ameenda kuoga.
Uko mzima? Umesema anko ameenda kuoga?
Mm.
Hapo mko unaendelea aje hapa?
Ah, niko vizuri.
Uko vizuri? Kusumbui sana, si ndio? Uko vizuri?
Mm.
Mnakanga na kijana wangu vizuri?
Nang'ang'ana na kijana wako vizuri. Nimemtunza vizuri.
Mm.
Mm.
Hata mkienda kucheza, unamwangalia na wenzako asimchape.
Mm. Hadi amchapange, hadi kumguza hawezi mguza.
Si ndio? Wewe ukiwa, si ndio?
Mm. Mm.
Wewe anakuwa asumbui, si ndio?
Hawezi sumbua huyo.
Acha amesema ameenda kuoga. Acha nimngoje niongee naye kidogo. Nikupeleke pesa kidogo, si ndio? Acha ningoje atoke kwa bafu. Na auntie?
Anti ameenda soko.
Na ameenda soko. Na yeye anakupeleka aje, ni mzuri, anakusumbua?
Mm.
Akusumbui?
Mm.
Oh, acha tumungoje, tuwangoje kwanza wakuje.
Ah, Jero.
Umefika?
Bwana nilikuwa najimwagia mwagia maji kidogo.
Watoto wameniambia watu umeenda kuoga.
Ah, nilikuwa najimwagia
Eh,
Hata nimesahau nikaoga na Otherwise.
umesahau kaoga na chai. Hata tuko wazima, nimekuja kuona huyu mtoto huyu.
Oh, umekuja kuona Mawaida. Hata kanaendelea vizuri.
Ananiambia kananiambia kako vizuri.
Anaendelea vizuri.
Hata mimi nimefurahi.
Okay.
Kameniambia kako vizuri sana.
Hasa habari ya siku nyingi.
Siku mingi ni mzuri huko kwa kazi ndio kuna changamoto kwa kazi yetu huko. Sababu hiyo siku si ninakwambia nafanyanga kazi ya wewe toka hapo hiyo soja.
Soja.
Sasa hiyo juzi tulikuwa usiku, nimekaa hapo karibu na geti. Nikasikia kitu, unajua hapo chini kuna matunda, ni mti ya matunda hivi. Nikasikia matunda ikaanguka kwa mabati.
Matunda ikaanza kuanguka. Kwa mabati.
Sasa mimi unajua sinaangukanga. Sasa nikadhani ni matunda tu. Kumbe si matunda. Ni zile kuna nyani zingine zinakuanga kubwa kubwa hivi za black. Ndio zina nyani zile zinakuanga kubwa kubwa za black hivi nyani.
Nyani nazijua.
Hizo zinafuatanga watu. Nakwambia mimi kuiona hivi kwenda kuipiga, unajua anatupianga rungu pekee. Walitunyima bunduki ati sisi maskari wa geti.
Wewe unaweza piga hata nyani risasi.
Walisema sisi maskari wa geti ati sisi hatuko kama wale wengine wa hiyo station, ati watupei bunduki.
Endeni mcheze, endeni mcheze.
Endeni mcheze kwanza, nipige na nitakuita nikienda.
Endeni mcheze.
Nitamuita wanasema sasa ndo nakwambia hiyo manyani zinafuatanga watu mbio.
Mm. Mm.
Sasa mimi sikujua.
Mm.
Unajua ilifuata soja mwingine last week, mimi sikukua.
Eh.
Sasa mimi ndio nilikuwa hapo peke yangu. Nikaona mnyani nikifanya sha inanikujia.
Eh. Mm.
Nifanya shi inanikujia bado. Nakwambia nilikimbia, alafu huko nyuma nyuma ya nyumba kuna kuanga na jikoni.
Eh. Eh.
Wanapikanga huko kideri kwa sufuria. Makideri za kampuni hapo.
Eh. Eh, kwa sufuria.
Sasa nilienda kwa jikoni, ilibidi niingie kwa sufuria ya kideri sababu hii mgongo wamechoma choma huku, hata ukiangalia vizuri, niweza funua uone ama hapo ukiangalia vizuri imechomeka hapo hivi.
Eh. Eh. Mm. Eh. Eh, naona black black hapa.
Nilianka hapo wamechoma choma, nakwambia hii kazi iko na changamoto sana.
Unaweza ulianguka kwa sufuria ya kideri.
Nilikimbia, si nilikimbilia huko hiyo nyani ikabakia nje.
Nyani inafanya unakimbia.
Nakwambia vituko.
Na sasa kama wakora wangekuwa wamekuja kuiba.
Nakwambia wangekuwa wakora.
Lakini unajua uko unaogopa hizi kazi za mjengo lakini zinaweza saidia.
Inasaidia hizi za mjengo, lakini kutoka nione nani huyo mtu wa mkono akitoka kwa second floor akianka chini na wheelbarrow na nazi avoid.
Eh.
Nazi avoid sasa. Otherwise huko mkoaje?
Tuko poa, katoto kanaendelea vizuri.
Nimekaona ona hata katakuwa huko hadi kamaliza shule.
Mm.
Nimeona katakaa huko hata mama yake akirudi huku hata unaona hata nikioa najua hata mpenda.
Eh. So tafuta demu mwingine uoe. So, oh, village ulikuwa unatongoza. Eh.
Hata unaona hata mpenda unaona.
Mm.
Sasa katakaa hapa na wewe kachukue tu kama katoto kako.
Mm. Mm. Hakuna shida, wako tu vizuri hapa.
Kachukue tu kama kako. So unajua sisi mabeshte.
Eh.
Kachukue tu kama kako, kaishiishi hapa, kazoee tu.
Mhm.
Hata bado hata wewe ukipanga plani zako, kaeke ndani pia.
Sawa, hakuna shida.
Mimi sina hata nisipokuja kila wiki hakuna shida, si ndio?
Mm. Si nivae nguo tutembee tembee kidogo.
Vaa nguo tembe tembea. Nenda nikuonyeshe pale mtura ya 10 bob. Saa hizi wache zile za 20. Vaa 20.
Mhm. Twende twende twende.
Twende, si ndio?
Mm.
Simu simu simu.
Ah, hiyo acha ikuwe kama.
Sawa.
Mm.
Ulikuwa unasema aje?
Baba, mi huku mi nimechoka.
Umechoka nini sasa? Choka nini?
Baba, huku mi nateswa.
Unateswa nini? Wewe ni kazi umeogopa. Yaani hapa unakula alafu unalala ndio kuteswa nini sasa?
Baba, unajua wewe huwezi amini, huyu mtoto wa anko na bibi ya anko wananitesa.
Wanakutesa aje huyu mtoto?
Hata anko akijaribu kunipea simu yake nicheze game, mtoto wake ananinyang'anya, mtoto wake ananiambia nimfanyie kila kitu.
Hakuna, unacheza game ya nini sasa? Ukishakula si unalala. Ati nini?
Mi naenda na wewe, mi nimechoka.
Unaenda na mimi. Baki hapo, mimi nimeshakwambia huku najua hali yenye tuko huko saa hii. Hata kupata chakula ni shida. Sasa hapa hivi kwa yako unakula vizuri. Unaweza watch.
Kukula si shida anko, lakini anko kukula si shida, lakini kazi nafanyishwa kaa punda. Anko kama hayuko wananipatia kazi mingi, anko kama ako wananibembeleza.
Vumilia, vumilia. Anko yako huyu si rafiki yangu tulisoma naye kwa nasari. Anaweza kutesa aje bibi yake mgani? Huyo mtoto kijana yake mwenye nilikupata mmekaa naye hapo mzuri huyo.
Ati mzuri.
Huyo hata hawezi kufanyia kitu mbaya. Wewe acha nikwambie mtu kijana wangu. Wewe fanya ukikaa hapo kama bado mimi bado najipanga nitafute mamako mwingine akuje ama mamako yule arudi.
Siku yenye utakuja kaa nimeuliwa ndo utaamini.
Unasikia? Hawezi kukuua, watakuwa aje sasa? Watakuwa atanipatia wewe. Hawezi kukuua, unasikia? Wewe vumilia tu, hata wakifanya nini wewe unajikaza. Vitu zingine wakikusumbua sana unakataa, unasikia?
Wanasemanga kuna kitu yenye utafanya chini ya jua ikose kujulikana, itajulikana na utaamini.
Bora unakula. Wewe vumilia tu. Vumilia tu.
Eh, Jero, Jero.
Hata namalizia na huyu, hata wewe unaona nitakuletea pia vitabu na penseli,
Amumalizi? Eh.
Saa haina shida.
sawa? Nitakuletea.
Eh, na hata kuna zenye nilikuwa nimemnunulia.
Hata zile zenye zimeisha unarua mapeji zingine unaandika kwa yenye haijaisha.
Eh.
Acha twende hivi.
Hello. We vipi? Mi nimekuambia. Nimeachilia mtoto amekuja umuone. Mbona unanipigia pigia simu? Kwani wewe hujui kama niko kwa bwanangu? We nimekuambia mtoto nimemwachilia anakuja, acha kunipigia pigia simu. Bwanangu akijua. We nimekwambia mngojee umuone uridhike. Sitaki story mingi na usinipigie simu tena, unasikia? Watu wengine. Hey, we, hebu kaa, keti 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 keti.
Eh?
Keti.
Niketi?
Alafu mbona unachezea hiyo simu?
Hakuna?
Ehe, umemaliza kazi? Zile vyombo.
Nimemaliza. Eh?
Hebu bwana achana na mambo na simu. Nakuuliza wewe unacheza na simu. Unajua huwezi kosa makosa wewe.
Umeosha nguo zile zenye nimeweka huko nje?
Nimeosha.
Alafu kupika?
Nimepika chakula iko pale.
Yaani wewe huwezi kosa makosa. Alafu mbona ile bathroom haujaosha?
Niliosha.
Haujaosha, si nimetoka huko sahi.
Niliosha.
Yaani siku hizi uko na courage ya kunijibu mimi. Sasa.
Kila kitu nimemaliza, usijali. Hata kuku nimeogesha.
Yaani umeogesha kuku. Achana na hiyo story. Sasa turudi kwa masomo. Kama 1 plus 1 ni 11 na 2 plus 2 nayo ni ngapi?
Uongo bwana. 1 plus 1 ishaikuwa 11.
Ni 11, si unaona moja na moja ukiweka pamoja inakuwa 11.
1 plus 1 2. We
Sasa wewe unanicorrect. Hivi wewe unajua kama mimi nakushinda? Unajua kama mimi nakushinda? Ni mwalimu gani wewe mwenye anakufundishanga hivyo?
mwalimu wetu.
Moja ukiweka moja ni 11. Sio mbili. Ni mbili aje sasa? Alafu sasa sasa wewe unanifundisha mimi, yani unadhani mimi sijui? Yaani mimi ninajitolea nikufundishe. Alafu wewe unaanguka. Alafu unaniambia
Nini ama nasikia kuanguka, nasikia nini inaendelea?
mama. Namfundisha, alafu sasa hata hakuna kitu chenye anashika.
Kawaida unafundishwa nini?
Hesabu.
Hesabu umeanguka?
Hapana.
Sema ukweli.
Na mke wangu, wewe umeanza kufunza lini?
Si nimemfundisha.
Ulisoma kweli wewe? Kwa sababu nakumbuka uliniambia sijui ndio ulikuwa unaanza shule. Sijui mambo ikaingiana, sijui mzee akakufa, sijui penye umesoma ni Sunday school.
Ile tu yenye nilikuwa nafundishwa kwa Sunday school, si ndio nilikuwa namfundisha?
Hapana, hawa watoto wa saizi juu wako kwa vitu za CBC hizi vitu za digital. Mimi hata hizo siwezi mfunza. Maybe baba yake ndiye amesoma somako kidogo. Kwa sababu unajua mimi nimejikaza nimefika 24. Na wewe hata kama tu hujafika unamfunza nini?
Kwani si mimi nimemfundisha?
Ulianguka kwani?
Ameniambia.
Sasa anakufunza vitu ulipita. Oh, lakini hakuna shida. Ja, mama yako saa zingine pia anapendanga ku
Sasa yeye ndio mtoto mwenye naonako nitakosa kumfundisha.
by the way. Sasa Mkombozi ako wapi by the way?
Ah, Mkombozi. Nilikuwa nimemtuma kwa shangazi huko.
Oh, umemtuma?
Kulikuwa na shangazi alikuwa amenitumia pesa nimbaishie maleso. Sasa nilibai nikapea Mkombozi akaenda kumpelekea.
Oh. Sawa, sawa. Sasa kazi nimechoka. Nisaidie hata maji nikunywe. Umekula kweli? Nisaidie kwa maji nikunywe.
Okay, sawa.
Umekula? Sawa.
Ah, hey. Msichana mrembo, mambo? Uko mzima? I am very good. Nilikuwa nimekuja hapa hivi. Unakaa hapa?
Hiyo ndio nini?
Eh?
Mimi nakaa hapa.
Okay. Wewe ni mrembo sana. Unajua nimechanganyikiwa. Nimekuwa pale kwa gate nikakuona unafagia fagia hivi nikakufika hapa nikachanganyikiwa. You are very no, you are looking. So ndio nasema uko vizuri yani.
Sasa hiyo ndio nini? Oh.
Unakaa hapa?
Nakaa hapa.
Sasa pia mimi nimekuja kuona mtu hapa. Wewe unajua wewe venye nimekuona nikakumbuka bibi yangu. Kumbuka bibi yangu.
Lakini sasa wewe mwanaume.
Ah, si hata alikufa, alienda.
Wewe una nini?
Unajua tulikozania nini? Ati matumbo. Matumbo tu ya ng'ombe eh.
Matumbo.
Ati nilijipakulia akaanza kunishout wewe mimi nikiwa njaa siwezi jipakulia hata kama wewe ni bibi yangu.
So unaweza jipakulia.
Ati najipakulia mingi alafu anza kushout ati niko na ugonjwa wa sahani. Anashautia watu, mimi si nikamchapa. Sasa unaona?
Bibi huwa achapwi.
Sasa tuachane na hiyo.
Bibi huwa achapwi.
Hata wewe nikikuona nitakuwa nakubembeleza. Tuachane na hiyo.
Atukinioa.
Si ndio umekubali? Asante Mungu.
Wewe haki akili yako si mzuri.
Nini?
Hivyo una akili kweli?
Sasa
Unakuta mtu unamwambia unataka kumuoa.
unajua mimi venye nimekuona hivi ni Mungu ndiye amefanya tukakutanishwa na wewe.
Wewe wacha ufala.
Sio hivyo, acha nikwambie. Hata unajua hata ukianza kukua mgumu mgumu, najua hata utakubali. Tujua hata bibi yangu pia alikuwa mgumu mgumu nikimkatia. Ndio unajua nilimkatia wapi kwa miwa. Nilikuwa nimeenda kukuna miwa kwa nini?
Hey. Sasa ulikuwa unadhani mimi pia ni wamiwa?
Acha nikwambie, mimi huwezi niambia. Unajua don't judge a jerrycan with it is appearing. Mimi niko na hata na TV.
Si uongee vitu zenye mimi naelewa.
Sikia, acha nikwambie basi. Niko na TV ni alone, japo ni alone lakini nimelipia lipia imebaki nusu, nimefika nusu saa hii.
So huwezi boeka.
Lakini wewe hauna akili.
Si sina akili. Ona.
Uliambiwa TV ndio inaoanga mwanamke.
Hapana, si utaboeka boeka hata utafagilianga, wachana na hiyo, utafagilia makuti.
Eh. Sasa kwani hii ni fagio?
Eh?
Si pia makuti ni fagio?
Ndio nasema sasa unikubalia, si ndio?
Na ni mimi nikukubalie?
Nikakuacha hivyo, si unajua?
Wewe wacha mambo mengi. Kama umekuja, hebu wachana na nguo zangu.
Cheese cake.
Kama umekuja kuona mtu, wewe enda uone mtu, wacha ujinga.
Ulifanya kwa keki?
Usikute mtu anakaa na shughuli zake unaanza mara oh.
Pole basi. Pole.
Mimi nilikuwa nimekwambia natakwa.
Hapo ulioleka? Pole.
Mambo na kuoleka na mimi inakuhusu wapi?
Acha basi nikuhagi kidogo.
Ah, we.
Eh?
Usijaribu.
Acha kushout.
Nimekwambia usinijaribu wewe.
Pole basi. Ah, Mawaida. Baba yako amekuja.
Kwa hivyo wewe huyu ndio babako.
Ah, first born yangu huyu.
Amen. Kabisa.
Eh?
Hey.
Mbona unashangaa?
Ndio maana akili zinafanana.
Ai, akili gani?
Mawaida huyu ndio babako.
Eh, sika first born.
Hey.
Mama yake ndio mwenye nilikuwa nakwambia, ona, mama yake ndio mwenye nilikuwa nakwambia.
Wacha kunishika, niambie tu na mdomo. Kwani lazima unishike?
Okay, okay, sawa. Ndio mwenye nilikuwa nakwambia tulikosania nyama. Huyu hata nitamchukua. Nimetaka akaya akuwekwe mkubwa hapa kwanza kwa rafiki yangu akule kule.
Yaani hata hamna akili.
Hapana, nimetaka akule kule huko akuwekue.
Hauna akili kabisa.
Alafu ndio tu nini. Unajua mimi siwezi funga vizuri hapa ini.
Hebu wacha. Nimekwambia usinishike, nitakuchapa.
Acha tuko kwa nyumba. Huyu anakaanga wapi? Anakaanga wapi huyu?
Hapa ndani na sisi.
Na nyinyi ni nani wako?
Ni auntie.
Eh? Anti yako? Huyu? Ah, pole. Unajua tutaongelea ndani. Tutaongelea tukute ndani. Tuna watch. Tuna watch.
Like father, like son. Copyright hata uwezi uliza. Tabia, wasiwasi, kierere. Hey, hata nashindwa huyu bwanangu alitoa wapi hao watu.
Huku mko?
Si umeona vile ni mkali?
Nimemwona, unajua sikujua. Ni venye nimeingia hapo sikujua ati ni yeye, ati ni huyu anti yako. Nimeshtuka sana lakini tuachie, tuachane nayo.
Nilikwambia mapema unitoe hapa, ulisikia?
Nikupeleke wapi?
Ulisikia vile nilikwambia?
Sawa, kukutoa nitakutoa, nikupeleke wapi?
Mimi nataka niende nyumbani.
Nyumbani wapi? Unaona venye unaniambia ati mimi nyumbani. Wewe nimekutoa huko juu ya chakula ukuje ukaekae huku. Na anko yako juu anafanya kwa kampuni ya pamba.
Acha nikwambie, ni heri ukose kula lakini ukuwe na amani.
Akako na pesa. Ni heri ukose amani lakini ukule. Acha kunichanganya.
Unajua ingekuwa wewe unajua mwenye kiatu ndo anajua vile inamfinya. Mwingine hawezi jua.
Wachana na hiyo bwana. Wewe acha nikwambie. Wewe unataka ati mimi nikupeleke nyumbani ati uende. Mimi mwenyewe kibinafsi. Chakula yangu mimi mwenyewe ni kukula ni shida. Tukue wawili sasa je? Eh? Unaona hapa hivi hata kuna unga, unaona hata huku kuna unga unga. Eh? Huku kuna pesa. Kaa kwanza ugrow, ukuweko mkubwa, ujifunze kutafuta, ukuje utafutenge tukikula. Wewe vumilia hata kama ni mateso, yaani nini? Hata kama ni mateso. Mimi kiupande wangu naweza kaa kwa nyumba yenye iko na ugomvi na chakula. Mimi sitaki amani, utakula amani. Sawa, kuja kwangu basi tukae kwa amani alafu tukufe njaa. Sawa, unataka amani? Kuja tukae kwa amani. Nikitoka hapa tunifuate. Twende tukae kwa amani, tukule amani. Unajua amani wanakulanga. Mimi nakusaidia utaki kuona. You don't trust. You can behave like you are stupid. Yeah, you are like you going. Mimi nakuambia kitu najua.
Ongea yote.
Jero.
Yeah, rafiki yangu.
Vipi?
Umekuja? Ndio tunaongelea mambo ya shule.
Umeona? Oh, mambo ya shule.
Kameniambia kame perform.
Baadaye nikakona akili.
Kame perform sana. Kanasema hata kamekuwa na namba 3 sijui kutokea nyuma. Nimeona hiyo ni sawa, congratulations. Najua bora
Ulinidanganya, si ulisema umepita tena kutoka.
si namba 3 kutokea nyuma, si namba ni namba. Yaani bora umetokea nyuma ama mbele.
Oh. Sawa, unajua hata mimi sikusoma hizo sifuatiliangi sana.
Ufuatiliangi umesema na 40 47.
Akishaniambia ameniambia.
Mko 250 si ndio? Namba 3 kutokea nyuma ukihesabu 3 47. Umejikaza. Amejikaza. Na mnamsaidia homework, nitaka muwamsaidie wanakusanyana msaidia homework.
Mamake ndiye anamsaidianga.
Oh. Na hii homework nimeona nani alikufanyia?
Auntie.
Na ukaanguka. Kwani wanakufanyia bado unaanguka? Wewe mwenyewe unafanya unaanguka, pia anti yako anakufanyia bado unaanguka. Wewe usikilize maneno ya watu wakubwa. Mwalimu wenu ni nani?
Sasa mbona unakuwa mjinga hivi kweli?
Kuna akili kweli wewe?
Unajua nilikwambia mtoto ameanza kunisumbua na kananiambia ati mimi ni
Bele hapo sasa anaongeza ujinga sasa.
Hapo nitaanza kukupiga walai.
Unafanyiwa homework na unaanguka bado.
Hapo nitaanza kukuchapa. Yaani anko yako namchapa.
Mtoto achapwi. Tunamuelekeza tu, tunamuelekeza.
Si mwelekezi. Anko yako anakupea, anakutafutia ugali kana kula haka mimi nakajua. Ndio maana hata kanakaa huko. Aka yako anasumbukana huko nje anatafuta venye unakula. Anakupatia bado homework anti yako anakufanyia, yani wanakufanyia kila kitu mzuri.
Nang'ang'ana.
Uoni? Kana niambia ati niende nako wapi? Maybe niende na wewe jehanamu. Kaa hapa usome. Asante sana. Mungu akubariki.
Nashukuru lakini mimi
Hiyo moyo si wote wako na moyo kama hiyo. Ni Mungu sana amekupitia.
Mungu.
Acha sikuwa nimekunywa kachai kwanza, kunywa ndio niende. Kunywa kwanza ndio niende.
Hebu tutengenezea baba, tutengenezea baba.
Tengeza haraka.
Unapiga mtoto.
Nakachapanga hata nimeshinda venye sikachapi chapi. Huko nakachapanga eh.
Ni hivyo tu.
Ni hivyo tu hata unaona usipokachapa akaezi concentrate. Lazima ukapige pige. Unaona as long as unanilindia mtoto. Nimekupea allowed kapige. Si mwanzo nikwambia usikachape. Kapige kalainike. Kapige umeleta, leta na mkate. Kapige kalainike. Siwezi kula kunywa bure. Kapige kalainike. Umeniletea sawa. Hii mandazi ndogo ndio unajua nitakupiga.
Ndio iko hatujanunua ingine, utakula tu hii.
Hii ndio iko. Hii ndio iko. Na ningekapiga, unajua kana nijuanga hata venye kamechukua kameleta kakaenda kana nijuanga.
Kana kujua? Wakange simama karibu.
Ningekapiga teke hata ya tumbo. Sikudanganya.
Sasa ni nini hii yenye unaniambia siri?
Sasa ngoja kwanza sasa. Ule msichana mwenye ulipeanga mimba ule msichana ule pole pole ule msichana huyo mwenye ulizaa naye sasa huyo.
Ongea pole pole. Pole pole. Huyu mwenye nimezaa naye huyu.
Sikali nilikuta pale kwa njia, unajua nilikuwa natembea, sijui kama mtu ananishauti. Hatu wewe Jero Jero, nikasimama. Mimi nikaona ni huyo msichana akaniambia ati anataka kunilikuwa. Hata alikuwa na huyo mtoto, alikuwa ananiambia ati anipe huyo mtoto nimlete kwako. Lakini sasa nikasema kwanza nitakuja nikuulize. Siwezi tu leta hivyo. Najua kabisa.
Unajua Jero ni rafiki yangu. Lakini sasa venye ulimleta umefanya vizuri sana. Unajua ungeweza kukaleta lakini sasa hapa mambo haijaingiana.
Nimekuuliza kwanza. Unajua pia nilipiga hesabu bibi yako.
Ndio huyu bibi yangu hajui.
Nilipiga hesabu kangu kako hapo. Nikileta tena kako kingine tena wakuwe wengi.
Unaelewa hata mzigo pia itakuwa
Mzigo inakuwa mingi unajua. Nilijua sasa unajua wewe ulikuwa unasema aje nikalete ama?
Ungeweza kukaleta lakini sasa hii mambo haiko sawa.
By the way, haiko ningeweza sawa sawa, mimi nimekuelewa kila kitu.
Bwana wewe ficha bulaka utoe white.
Nimekuelewa. Ona mimi naficha unajua watu ni kusaidiana. Unajua mimi siwezi ambiwa ati nipeleke mtu mahali nikose kupeleka, nikose, unaona? Na pia siwezi ambiwa ati nisipeleke, unaona? Mimi hapo ndugu yangu, hapo mimi nimeshakuelewa sana.
Sawa, sasa ninaweza nikusindikize?
Haina shida, unaweza nisindikiza na mawaida sijakaona, sijakaambia vizuri nini venye kanafaa kakue before.
Au sijui kameenda aje?
Jamani, mawaida kako mbali.
Anaweza kuwa mbali.
Ama nimeshakupea ruhusa utakaweza kapiga, unaweza kapiga piga.
Nitakwambia kupiga mimi sipigangi watoto.
Sawa, lakini unajua usipokapiga pia kana kuanga na kichwa ngumu.
Hebu nikusindikize.
Mimi nakajua.
Unajua ni nini bwanangu?
Sijui niambie.
Huyo mtoto wa Jero, sitaishi na yeye hapa.
Kawaida. Kwani amefanya nini tena?
Ambia babake akuje amchukue.
Amefanya nini?
Mimi nimekwambia sitaki kukaa na watoto wa watu.
Mke wangu saa zingine pia unakuwa ako na huruma. Aka katoto tunaona vizuri kakienda huko katateseka.
Mimi nimekwambia nimechoka kukalianga mtu mtoto wake. Unajua venye ni ngumu wewe.
Lakini si mimi ndio na provide.
Hakuna cha kuprovide na wewe si ni bwanangu.
Ndio na.
Sasa hapa utachagua mambo mawili kati ya mimi na huyo mtoto.
Unajua Jero ni jirani wetu nyumbani. Sasa hakuna venye nini.
Ujirani ni huko nyumbani. Town hakunanga ujirani. Ama wewe haujaiona nyumba town tu kwenyewe ndugu yako anakutoroka wewe. Haujaiona?
Sawa, lakini mimi sijaumbwa hivyo.
Wewe mwanzo venye ulikuja hapa si ndugu yako alikutoroka?
Ndio hata nililala street 2 weeks lakini
Ehe, alafu sasa
ni
ujirani ni nyumbani, sio hapa town.
basi acha kushauti atasikia ama hayuko ndani.
Mimi nimekwambia sitaki kujua kama atasikia hatasikia. Either umpeleke ama uambie babake akuja amchukue. Nimechoka mimi.
Hata ndio nimemsindikiza tu saa hii lakini
Na ujue finally ni hivyo venye mimi nimeongea. Sitaongea tena.
mke wangu, lakini
Nimekwambia ukitaka mimi nirudie itakuwa mbaya.
unakuwaka hata Mkristo siku moja.
Kwani mimi ni Muislamu? Si mimi ni Mkristo? Na si nimekwambia? Ama unangoja nirudie tena?
Hata njia ingaambianga mtu anatembea kuna matope mbele, ningebadilisha njia niende kwa lami.
Hapa ni kwenyu nyumbani. Sawa?
Umefanyako vizuri kunileta hapa ndo nijue babangu.
Si ndio? Unajua mtoto hata anafanya wewe babake. Ulibaki na 10.
Simu kwanza nilinunua simu.
Ah, nilikuwa nimesahau. Tungoje baba sasa. Baba. Ah, oh, umekuja shemu.
Nadhani leo umekujia mtoto wako.
Nani amesema nikujie mtoto leo? Usinipandishe sukari. Usinipandishe sukari. Mimi nilielewana na bwana wako. Nyinyi mnaletanga vitina.
Fitina gani?
Nilishaelewana bwana wako, mtoto anakaa hapa mpaka akuwe mkubwa. Wewe unaniambia ati nimekujia mtoto.
Hivi wewe unajua kulelea mtu mtoto ni ngumu?
Nimeleta mtoto, sijakujia mtoto, nimeleta mtoto huyu.
Eh? Umeniongeza mtoto mwingine tena?
Levis, si wangu. Huyu si wangu. Sasa siwezi sema ati ni wangu.
Eh? Ni wanani?
Si wangu, baba ni wa babake.
Ni wanani? Babake ndio nani?
Si bwana wako. Unaona masikio, unaona kana kama mapua mapua.
Huyu mtoto ni wa bwanangu?
Si ndio kwani usikutaki akwe na yeye? Si ni kama tu ule wako.
Eh. Ha!
Ni kama tu ule wako mkubwa.
Yule wangu mkubwa aje?
Si ni kama huyu sasa. Wewe si uko na wako.
Hebu acha, wewe unajua unanikoroga hata sikuelewi. Huyu mtoto ni wa nani?
Nasema huyu nimemleta huyu wa bwana wako, wa rafiki yangu, kisirani huyu. Levis, hebu mwambie baba ni nani?
Baba ni kisirani.
Si unaona kanasema kenyewe kanajua. Aka kanajua ni kakubwa kako grade 2. Kanajua.
Eh? We bwanangu.
Kumuita na nguvu watu
Bwanangu, hakuna.
Nini?
Hebu kuja.
anakuja.
Hebu kuja hapa mnieleze, nielewe.
Anakuwa analala.
Ehe.
Ngoja kwanza niongee.
Jero.
Ngoja kwanza
Ah ah, wewe wacha kuwa kimbelembele.
nini?
Eti huyu mtoto ni wako?
Si venye ulikuwa umeniambia.
Jero, Jero.
Si ulikuwa umeniambia nikuje na yeye, si ndio huyu sasa.
Jero, saa zingine unatumia hata akili za kuzaliwa.
Kweli?
Unatumia hata akili za kuzaliwa tu kidogo.
Si uliniambia wewe ni acha mimi nakumbuka mimi mwenyewe ulisema ingewezekana. Walisema aje? Yeye ndiye alisema nimlete.
Sasa unauliza nani?
Ya mama wao mwacha wapi mama hapo?
Yeye ndiye alisema babako wapi?
Yaani uko na mtoto.
Si unaona hajasema mimi.
Ndio ni mke wangu, vitu zingine ni za kuongea.
Babako wapi? Unaona ndio huyu.
Sasa za kuongea tangu nimekaa na wewe haujawahi niambia uko na mtoto.
Na uko na wewe pia uko na mkubwa.
Hebu nyamaza. Mimi naongea na wewe ama naongea na bwanangu?
Vitu zingine ni za kuongea.
Kanaitwa Levis.
Unafaa kuniambia.
Tusigombane mbele ya mtoto, tutaongea baadaye.
Unajua ni picha mbaya.
Unaenda na yeye sasa.
Ndio nimekaleta, siendi nako, naenda nako wapi sasa? Kama wangu mwenyewe anakaa hapa. Naenda nako wapi? Mawaida ameenda wapi? Kuna mwingine hapa mtoto wangu rafiki yako. Tutachezanga sawa? Kanaitwa Levis ni kakubwa. Kako grade 2 huyu ni mama.
Hivi hivi kweli dunia.
Ona venye siwezi kukuangusha. So ulisema ati nikalete, sasa nimekaleta, siwezi kukuangusha. Nimesema hata kama niko na kazi mingi.
Tutaongea mke wangu, tutaongea tu mambo iishe.
Mtagombana kama nimeenda. Nimesema mimi kama mimi siwezi kuangusha rafiki yangu. Unaona? Toto, nimekaa hapo na baba na mama, mimi nimewaacha. Narudi kazi, umenitoka mjengo. Mama ametoa, mimi naenda, tutakutana. Tutakutana.
Sasa kidogo tuongee.